Kwa kweli inapendeza sana kwa sababu imeweza kukutanisha wanawake zaidi ya 1500 na tumeona viwanda vingi ambavyo vipo hapa na bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa Tanzania. Mimi nikiwa kama rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali, ninawahamasisha wanawake kwamba tupambane, kwa sababu tukipambana na tukipaza sauti yetu tutasikika kwenye ngazi ya serikali, na siku zote umoja ni nguvu. Tunapokuwa na changamoto zetu, tunapokutana kwenye makongamano kama haya, ndipo zinapoweza kwenda kuchukuliwa na kufanyiwa kazi na baadaye kuweza kufikia suluhisho ya zile changamoto ambazo tunazipata. Lakini vile vile tunajivunia kwa sababu tunaona kabisa katika takwimu ambazo zipo hapa Tanzania zinaonekana kabisa wafanyabiashara au wajasiriamali wenye viwanda vidogo vidogo zaidi ya asilimia 55, kama waziri wa viwanda na biashara alivyosema, ni viwanda ambavyo vinaongozwa na wanawake. Lakini tunajivunia pia kuwa wanawake ndio walipa kodi bila shuruti na vile vile wanaleta ajira ya nchi hii. Naomba niambie serikali kwamba wajaribu kuhamasisha sisi wengine. Kama mimi ni mkandarasi, lakini vile vile nina kiwanda cha uzalishaji, watuhamasishe ili na sisi tuliweza kufanikiwa na kufika hatua fulani tuweze kuhamasisha wengine ili na wao waweze kusonga mbele na kupiga hatua na hatimaye kuweza kufanikisha kwenda katika Tanzania ya viwanda. Kwa kweli changamoto ni nyingi. Unajua, tunasema kwamba huwezi kutaka kwenda peponi bila kufa, lazima ufe ndio uende peponi. Kwa hiyo hata ukitaka kuingia katika ujasiriamali au kupambana mpaka kufikia mafanikio, maana yake sio hatua nyepesi. Ni lazima upambane kadri ya uwezo wako mpaka ufike mahala uweze kusimama. Kwa changamoto ni nyingi, lakini pia nataka kuipongeza serikali kwa sababu changamoto nyingi tulizokuwa nazo, tulikuwa na changamoto za kodi. Unaona wanawake wengi wanalalamika kwamba wapunguziwe kodi. Tulikuwa na changamoto ya uagizaji wa mashine kwa sababu ya kodi zilikuwa kubwa pia, lakini unaona kabisa kwamba sasa hivi TRA wamekubali kuwawezesha wajasiriamali kufungua kampuni au warasimishe biashara zao, lakini watalipa kodi baada ya miezi 3 pale walipoanzisha kampuni zao. Lakini vile vile wameondoa kodi zile ambazo unaagiza mitambo au mashine mbalimbali za uzalishaji, wameondoa kodi. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa sababu ni hatua, na hatua hii itawapelekea wanawake wengi kuhamasika kuweza kufanikiwa kuanzisha viwanda vidogo, hatimaye viwanda vya kati na kwenda viwanda vikubwa.